Unaweza kusema hii ni habari njema kuhusu kuanza rasmi kwa mtifuano wa kuwania ubosi wa kanda nne kati ya 10 za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Katika kanda hizo tayari wagombea wameshaanza kuchukua fomu na wengine wamejiandaa kufanya hivyo kabla ya dirisha kufungwa ifikapo Aprili 22, 2024. Hii imeelezwa kuwa ni hatua muhimu katika mchakato wa demokrasia wa chama cha Watanzania wengi wanatarajia kuona ushindi wa heshima na uwazi. Uchaguzi wa kanda nne za Victoria, Nyasa, Serengeti na Magharibi za Chadema unatarajiwa kufanyika Mei mwaka huu. Kanda hizo zinaundwa na mikoa ya Katavi, Songwe, Mbeya, Iringa, Njombe, Shinyanga, Mwanza, Geita, Simiyu, Kagera, Tabora, Kigoma na Mara. Hata hivyo, duru za siasa zinaeleza mchuano mkali unatarajiwa kuwa katika kanda ya Nyasa ambako mwenyekiti anayemaliza muda wake Mchungaji Peter Msigwa anatetea nafasi hiyo na atachuana na mbunge wa zamani wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi alimaarufu kama Sugu. Mchuano huo unanoga zaidi baada ya makada wanawake wa Chadema kutoka mikoa mitatu nao kujipanga kumchukulia fomu Mchungaji Msigwa, wakilenga kumwezesha kutetea nafasi hiyo kwa miaka 5 ijayo. Taarifa ambazo Mwananchi Digital imezipata, fomu ya Msigwa itachukuliwa leo jioni Aprili 16, 2024 katika ofisi za kanda za Chadema zilizopo mkoa wa Mbeya, kisha kesho atapelekwa mbunge huyo wa zamani wa Iringa mjini. Mwananchi ilimtafuta mratibu wa mchakato huo Christina Kananda anayesema wameamua kumchukulia fomu Msigwa kutokana na utendaji wake wa kazi bora alioufanya ndani ya miaka 5 ya kuiongoza kanda hiyo. Anasema hivi, leo jioni tunamchukulia fomu na kesho alfajiri tunampelekea mkoani Iringa. Tumekodi gari ya Costa, tupo takriban 30 kutoka majimbo ya Mbeya mjini, Lupa na mikoa ya Songwe na Rukwa. Kuna wenzetu wengine zaidi ya 15 wanajiunga nasi kutoka Njombe, watakuwa na gari lao, amesema Kananda. Kananda amesema Mchungaji Msigwa ameweza kanda ya Nyasa kwa kuhakikisha anajenga chama hicho kwa kufanya ziara katika majimbo 31 yaliyopo katika kanda hiyo yenye mikoa mitano. Kanda ya Nyasa tunamhitaji Msigwa kuliko yeye anayetuhitaji sisi, na tuna imani naye kubwa katika kuiongoza kanda yetu. Msigwa akafunguka haya yafuatayo akizungumza na Mwananchi Digital kuhusu kupelekewa fomu kesho Aprili 17, 2024. Mjumbe huyo wa kamati kuu amesema hatua hiyo inaonyesha mapenzi makubwa kwake na imani walionayo makada hao dhidi yake. Amesema ni heshima kubwa kwangu kama watu wanasafiri umbali mrefu kuniletea fomu, nitaipokea kwa unyenyekevu mkubwa na wameona mchango wangu kwao, sitowaangusha. Kipaumbele changu kitakuwa ni kuhakikisha chama kinashinda katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, udiwani na ubunge. Hata hivyo, kwa upande wake Sugu amesema ndani ya siku zijazo atachukua fomu kuwania nafasi hiyo kabla dirisha la uchukuaji fomu na urejeshaji wa mchakato huo kufungwa Aprili 22. Anasema kwamba leo jioni nitajua nitachukua lini fomu kabla ya dirisha kufungwa. Lazima nitachukua kabla ya dirisha kufungwa. Nikichukua fomu nitasema, kwani nagombea na vipaumbele vyangu vya umma. Nina sababu nzuri za kuwania kiti hiki, ndio maana naunga mkono. Tupo vizuri, watu wasubiri. Hayo aliyasema Sugu. Katibu wa kanda ya Magharibi Ismail Kagenta amesema hadi sasa makada wawili wameonyesha nia ya kuchukua fomu, akiwemo wakili mwandamizi Ngasa Mboje na Emmanuel Anton. Mboje amesema amewahi kuwa makamu mwenyekiti wa kanda hiyo mwaka 2016 hadi 2019, nafasi iliyompa fursa ya uzoefu wa kiuongozi, hivyo ameamua kuwania uwenyekiti ili kuongeza nguvu katika kuimarisha kanda ya Magharibi.
Niliwahi pia kukaimu nafasi mwenyekiti wa kanda baada ya Kusugu Kibaro kufariki dunia mwaka 2018. Nilitumikia nafasi hiyo hadi mwaka 2019 na sasa narejea tena nikitaka kuimarisha kanda na umoja ndani ya Magharibi. Wakili mwingine Peter Madeleka amesema alitingwa na majukumu lakini ameliona tangazo la kuchukua fomu na kurejesha fomu, hivyo atapata ratiba ya kwenda kuangalia hizo fomu. Katika kanda ya Serengeti, katibu wa kanda ya Serengeti Jackson Mnyawami amesema hadi sasa hakuna kada aliyejitokeza kuchukua fomu, akisema watajitokeza kwa kuwa muda bado upo. Mbunge wa zamani wa Tarime Vijijini mkoani Mara na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema John Heche ni miongoni mwa majina yanayotajwa kuwania kiti hicho. Amesema bado anatafakari kama atagombea au la. Katika kanda ya Victoria anayoongozwa na mbunge wa zamani Nyamagana mkoani Mwanza Ezekia Weje amesema leo atachukua fomu kutetea nafasi yake na anatarajia kuchukua na uwenyekiti wa baraza la vijana la Chadema Bavicha John Pambalu ametaja kuitaka nafasi hiyo kwa mara ya kwanza. Alipotafutwa, Pambalu amesema kesho Jumatano Aprili 17, 2024 atachukua fomu, akisema yupo mbioni kumaliza muda wake wa kuachia nafasi ya Bavicha, lakini amegundua kanda ya Victoria yenye mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera inahitaji mabadiliko ya kisiasa. Ninaamini katika mabadiliko, hivyo naombea ili kuleta mabadiliko ya kisiasa kuendana na matukio yanayofuata ya kiuchaguzi. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kuanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.